Inaathiri pakubwa kwa sababu mwanamume ndio kiongozi katika nyumba yake ama ndio kiongozi katika familia yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anapokuwa amelemewa na afya ya akili, mathalan tuchukulie mfano kwamba mwanamume huyu ni kwamba amefutwa kazi, ameshindwa kuhimili, ameingilia mihadarati, anatumia muguka, anatumia miraa, sawa, eh? Imempelekea anaanza kuvuta sigara, then amezama katika ile. Kwa hiyo la kwanza unapata ni kwamba majukumu yake yatakuwa yameanza kupotea pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo unatarajiwa kwamba uelekeze watu vizuri, huwezi kuelekeza watu. Wale watoto wako wanakuiga ile unalolifanya, unaona kwamba ni sawa. Kwa hiyo ikiwa baba amekaa kwamba nakula muguka, yule mtoto wako whether ni wa kike whether ni wa kiume, na yeye ataona kwamba ni jambo la sawa, na yeye atafatilizishia.
Ataona ni jambo la sawa. Naam. Ndiyo.
Mahusiano yako na wale wa familia yako, ni mke wako, yanakuwa yanapotea.
Naam.
Kwa hiyo unapata kwamba watu wanakuwa wapo, mwisho nakwambia tunakaa tukilea watoto, ni baba watoto wangu nifanyeje?
Naam. Nitafanyaje? Ndiyo. Na hiyo ndio ipo.
Lakini ni kwamba itakuwa ni fedheha nikitaka talaka, itakuwa ni vipi, itaonekana vipi?
Ama alikuwa akinisaidia sasa siwezi muacha.
Lakini watu hawajaangalia kwamba ile athari yake inakuwa inaumiza wale watoto mpaka inapelekea kwamba performance. Ukiangalia we need to do studies za kuweza kuangalia katika why our children within Mombasa their performance inakuwa ni mbaya. One of the contributing factor ni kwamba ni parental. Na parental issues inakuwa ni very strong because if kama there is no peace at home, there's absentee parenting. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu baba atakuwa hayupo pale. Atakuwa anamneglect yule mtoto. Yule mtoto amekuja anataka kukaa na mzazi wake, kwa hiyo inamwathiri yeye, anakuwa anafikiria, akianza kufikiria performance yake ya skuli inapotea.
Na akili inagawanyika, concentration inapotea.
Anapokuwa performance yake inaenda vibaya, then anakuwa fedheha katika klasini na nyumbani.
Naam. Naam.
Then anaona the only place ambayo anaweza kukubalika, then anaanza kuingia into the gangs, because akiingia kwa watu wanaovuta bangi nini, then wanamkaribisha, then mwisho anaingia katika magengi ambayo sio magengi mazuri. Kwa hiyo ukiangalia athari yake inakuwa ni athari pana sana kwa watoto, inampelekea mpaka inampelekea katika upande huo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa yeye mwenyewe binafsi kiafya yake, afya ya kimwili, afya ya kiakili
Dhofika.
inadhoofika. Kwa hiyo inamuumiza na yeye. Ukiangalia katika mahusiano yake baina yake yeye na familia yake,
Na familia yake.